Ipo hivi, leo nataka uwajue watu mashuhuri waliofanya kazi zao katika ulimwengu huu, ila watu hawa kwa kipindi hicho na wao walikuwa wapo katika zile levels za watu matajiri duniani, japo kuna wengi wanasema kwa kipindi hicho na kazi walizokuwa wakifanya zilikuwa haziwalipi kama ilivyokuwa kuwa miaka ya sasa. Pia hata kwa wakati huo palikuwa pana matajiri ambao walisifika na walifanya kazi zao. Kuna top 8 hapa nimekuandalia, watu hawa nataka uwajue. Namba 8 imeshikiliwa na Nelson Mandela. Yeye amezaliwa mwaka wa 1918 na kufariki mwaka wa 2013. Yeye alikuwa na utajiri wa dola milioni 1.10. Namba 7 imeshikiliwa na Bruce Lee. Huyu alijulikana kama bingwa wa karate. Yeye amezaliwa mwaka wa 1940 na kufariki mwaka wa 1973. Yeye alikuwa na utajiri wa dola milioni 10.2. Namba 6 imeshikiliwa na Bob Marley. Yeye amezaliwa mwaka wa 1943 na kufariki mwaka wa 1981. Yeye alikuwa na utajiri wa dola milioni 30.2. Namba 5 imeshikiliwa na Charlie Chaplin. Yeye amezaliwa mwaka wa 1889 na kufariki mwaka wa 1977. Huyo alikuwa ni bingwa sana wa comedy ambazo hazina sauti. Nafikiri wengi mnamjua. Yeye alikuwa na utajiri wa dola milioni 400.10. Namba 4 imeshikiliwa na Queen Elizabeth. Yeye amezaliwa mwaka wa 1926 na kufariki mwaka wa 2022. Yeye alikuwa na utajiri wa dola milioni 426.2. Pia namba 3 imeshikiliwa na MJ, King of Pop, Michael Jackson. Yeye amezaliwa mwaka wa 1958 na kufariki mwaka wa 2009. Yeye alikuwa na utajiri wa dola milioni 600.10. Namba 2 imeshikiliwa na George Washington. Yeah, huu mwamba kweli. Yeye alikuwa na utajiri wa dola 707.3. Yeye amezaliwa mwaka wa 1932 na kufariki mwaka wa 1799. Ya mwamba huyo. Namba 1 imeshikiliwa na Kanali Muammar Gaddafi. Huyo anamuita kama mkombozi wa bara la Afrika. Yeye amezaliwa mwaka wa 1942 na kufariki mwaka wa 2011. Yeye alikuwa na utajiri wa dola bilioni 200.3. Huyo ni Kanali Muammar Gaddafi. Nafikiri kwa leo naomba niishie hapo. Nikukumbushe pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili wakati mwingine tuwe pamoja. Au.